Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Tuyonge Exon Kayuni kutoka Ileje Songwe. Mimi kama mwakilishi wa walemavu taifa, katika mkutano huu tumejadili mambo mengi sana katika swala zima la kupitia na kufanya maboresho ya katiba mpya ya chama cha CHAKUHAWATA, chama ambacho tunasema kwamba ni chama ambacho kimekuja kuwa kama mkombozi kwa walimu, kwa sababu tumeteseka mno na chama cha CWT kwa sababu ya makato ambayo yalikuwa hayamjali yule mchangiaji na kujinufaisha wao na kujimilikisha chama. Tukaona la hasha, tuingie kwenye hiki chama ambacho kinatujali. Sasa nini ambacho tumeweza kunani mle kwenye katiba? Kuna kanuni mbalimbali ambazo tumeweza kuzibadilisha ambazo tunaona kwamba hizi si rafiki kwa wafanyakazi, tumeweza kuzibadilisha ili ziwe rafiki na mambo mengine tumejadili haki, wajibu na mambo mengine, lakini mimi kitu ambacho nimekifurahia sana, ndugu waandishi wa habari, ni kwamba namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza kwa kukubali hiki chama kiwepo, kwa sababu bila yeye tusingeweza kuwa na hiki chama. Kwa hiyo tunamshukuru yeye sana na kwa kukiruhusu, maanake ametupa upeo wa kwamba anajali haki za walimu. Katika hili, ndugu waandishi wa habari, kuna vikwazo mbalimbali ambavyo huwa tunavipata tunapojiunga hiki chama. Vikwazo mojawapo ni pamoja na wale wakurugenzi wa halmashauri kukataa kuwatoa watu kwenye chama kile cha CWT, wakati wao kwa hiari yao wanataka kujitoa kwa sababu ya mateso, ukandamizaji na vitu vingine ambavyo vinafanyika kule. Sasa nini kifanyike? Chama kama chama kimetoa tamko kwamba mwenye mamlaka ya kuwatoa watu wale kule, maana yake ni mwanachama yeye mwenyewe kwa uhuru wake kujitoa.